DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Msomaji wako asubuhi ya leo ni mimi Jacob Safari. Maelfu wahamishwa kutoka makazi yao Ujerumani kufuatia mafuriko. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atoa wito wa umoja baada ya ANC kupoteza wingi bungeni. Na Claudia Sheinbaum atarajiwa kushinda uchaguzi na kuwa mwanamke wa kwanza kuiongoza Mexico. Habari kamili. Berlin. Maelfu ya watu wamehamishwa kutoka makazi yao kusini mwa Ujerumani kufuatia mafuriko yaliyosababisha kifo cha afisa mmoja wa uokoaji na angalau mtu mmoja akiwa hajulikani alipo kufikia usiku wa kuamkia leo. Watu wameokolewa katika vijiji kadhaa vilivyoko pembezoni mwa mto Danube na Schmuta, huku afisa mmoja akielezea wasiwasi kuhusiana na kufurika kwa bwawa lililoko eneo hilo. Kulingana na idara ya hali ya hewa Ujerumani, mvua kubwa na mafuriko iliyoshuhudiwa katika majimbo mawili imetatiza shughuli za kawaida kuanzia mwishoni mwa wiki iliyopita, na mvua nyingi zaidi inatarajiwa kunyesha. Jumla ya waokoaji wa dharura 40,000 wameshiriki juhudi za uokoaji tangu Ijumaa. Jeshi la Ujerumani pia limelazimika kuingilia kati juhudi hizo wakati ambapo mito katika majimbo la Bavaria ikiwa inazidi kufurika. Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa wito kwa viongozi wa vyama nchini humo kufanya kazi pamoja kwa ajili ya umma wa nchi hiyo. Ramaphosa ameyasema haya baada ya chama chake cha African National Congress ANC kupoteza wingi wake wa miaka 30 bungeni katika uchaguzi mkuu nchini humo. Lakini katika kile kinachoashiria msukosuko unaotarajiwa katika siku chache zijazo, rais wa zamani wa nchi hiyo aliyechafuliwa jina na tuhuma za ufisadi Jacob Zuma alisusia hafla ya kutangazwa kwa matokeo na chama chake kimekataa kuyatambua matokeo hayo. Hesabu za mwisho zimeonyesha kuwa chama cha ANC kimepata viti 159 kati ya jumla ya viti 400 katika bunge la nchi hiyo, kikifuatiwa na chama cha Democratic Alliance kilichopata viti 87 na Umkhonto we Sizwe cha Zuma kikipata viti 58. Kutokana na kuwa hakuna mshindi wa moja kwa moja, chama cha ANC sasa kitalazimika kutafuta uungwaji mkono wa vyama vingine ili Ramaphosa achaguliwe tena na bunge kama rais. Mexico City. Mgombea wa serikali Claudia Sheinbaum anatarajiwa kushinda uchaguzi wa urais nchini Mexico. Haya ni kulingana na tafiti zilizofanyiwa wapiga kura na gazeti la kibiashara la El Financiero na shirika la utangazaji la Televisa baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa usiku wa kuamkia leo. Akiwa ni rafiki wa karibu wa rais aliye madarakani Andres Manuel Lopez Obrador, huenda Sheinbaum kutoka chama tawala cha mrengo wa kushoto cha Morena akawa rais wa kwanza wa kike kuitawala Mexico iwapo atachaguliwa. Mpinzani wake mkuu ni Xochitl Galvez, mgombea ambaye anaungwa mkono na muungano mkubwa wa vyama vitatu vya upinzani. Mgombea wa tatu Jorge Alvarez Maynez kutoka chama kimoja kidogo anaonekana kutokuwa na nafasi ya kushinda uchaguzi huo. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema njia ya pekee ya kuvimaliza vita vinavyoendelea nchini mwake ni kupitia mkutano wa kilele wa amani mwezi ujao. Akihutubia mkutano wa usalama wa Shangri-La huko Singapore, Zelensky amesema mataifa 106 tayari yamekubali kuhudhuria mkutano huo utakaofanyika nchini Uswisi. Kiongozi huyo wa Ukraine lakini amesema ameshushwa mabega na hatua ya baadhi ya viongozi wa dunia ambao hawajaliunga mkono wazo hilo.
Zelensky vilevile amesema kwamba Urusi inajaribu kuitatiza hatua hiyo ya kufanyika kwa mkutano huo. Wakati huo huo, Ukraine imelazimika kuzima umeme kwa dharura katika sehemu kubwa ya nchi hiyo siku moja baada ya Urusi kufanya mashambulizi makubwa katika miundombinu yake ya nishati na kudai kwamba imepata mafanikio katika eneo la mashariki la mkoa wa Donetsk. Kuzimwa huko kwa umeme kumefanyika katika majimbo yote isipokuwa majimbo matatu tu nchini humo. Washington. Donald Trump amesema kuwa atakubali kifungo cha nyumbani au jela baada ya kupatikana na hatia katika kesi ya jinai iliyokuwa inamkabili wiki iliyopita. Trump lakini amesema kwamba itakuwa vigumu kwa umma kukubali kifungo atakachopewa. Trump ameratibiwa kuhukumiwa Julai 11, siku nne tu kabla wa Republican hawajakusanyika kumchagua rasmi mgombea wao atakayepambana na mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden katika uchaguzi utakaofanyika Novemba. Kifungo cha jela ni nadra kwa watu wanaohukumiwa katika jimbo la New York kwa madai ya kughushi nyaraka za biashara, ambayo ndiyo madai yaliyomkabili Trump. Kifungo kirefu zaidi anachoweza kupewa mtu anayekabiliwa na madai hayo ni miaka 4 jela. Trump ameapa kukata rufaa kutokana na kifungo kufuatia madai kwamba alighushi nyaraka ili kuficha malipo aliyoyafanya kwa mwanamke mmoja mcheza filamu za ngono kuelekea uchaguzi wa mwaka 2016. Pyongyang. Korea Kaskazini imesema itaacha kutuma maputo yaliyojaa takataka nchini Korea Kusini. Pyongyang imesema imechukua hatua hiyo ya kutotuma tena maputo hayo kwa sababu Korea Kusini sasa imefahamu vya kutosha jinsi inavyohisi. Tangazo hilo limetolewa masaa machache baada ya Korea Kusini kusema kwamba hivi karibuni itaiadhibu hiyo nchi jirani yake kwa hatua ambazo haitoweza kuzihimili kutokana na vitendo vyake hivyo vya kurusha maputo na vitendo vingine vya uchokozi. Wachambuzi wanasema huenda Korea Kusini ikaanza kurusha ndani ya taifa la Korea Kaskazini matangazo ya kuonyesha ukiukaji wa haki za binadamu unaofanywa nchini humo na pia kupeperusha taarifa ya habari za dunia pamoja na kucheza miziki ya mtindo wa pop. Korea Kaskazini inahofia sana matangazo kama hayo kwa kuwa sehemu kubwa ya idadi ya watu wake milioni 26 wako gizani katika habari za ulimwengu, kwani hawapati kutazama rasmi televisheni za kimataifa na kusikiliza vipindi vya redio. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.